Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Hii ni WikiElimu. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na leo ninazungumza kuhusu maumivu ya bega. Maumivu ya bega. Karibu nami mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Maumivu ya bega yanaweza kuwepo muda wote au yanaweza kuwepo unapoweka mkono katika mkao fulani au kuchezesha kuelekea uelekeo fulani. Kwa mfano, unapozungusha ndio unahisi maumivu, au unapokuwa umeweka katika mkao fulani ndio unahisi maumivu. Maumivu haya yanaweza pia kusambaa kuelekea kwenye mkono. Sababu za kawaida ni maumivu ya bega ni kuvimba kwa misuli na kano, zi tendons zinapokuwa zimevimba basi zinasababisha maumivu ya bega. Maumivu ya aina hii yanaweza kutokea kama umetegua au kuvuta zaidi maungio yako, kwa mfano wakati wa michezo au kazi ngumu, hizi zote zinaweza zikasababisha hiyo. Baadhi ya watu hupata maumivu ya bega kwa sababu ya kulika au kusagika au kuisha kwa maungio kwa sababu ya msuguano unaotokana na shughuli za kila siku za miaka mingi. Kwa mfano, mtu anayecheza tennis kwa muda mrefu anatumia bega lake, na kwa sababu hiyo viungo vinasagika na anaanza kuhisi maumivu. Au unaweza kuwa unafanya kazi ambayo inatumia bega lako sana, kwa sababu ya miaka mingi inasagika, unaanza kuhisi maumivu. Sasa ni vizuri kutafuta msaada wa daktari haraka zaidi inavyowezekana kama una maumivu ya bega ambayo yanaambatana na mambo yafuatayo. Kama una maumivu ya bega na yanaambatana na mambo yafuatayo haya ninayozungumza hapa, ni vizuri kumwona daktari mapema. Kama una maumivu makali au kuhisi uzito kifuani, unasikia maumivu yanaelekea kwenye mkono na unahisi kifua, maumivu makali na kifua kinakuwa kizito, ni vizuri kumuona daktari. Lakini pia kama unatoka jasho na maumivu ya bega, muone daktari. Kama una maumivu ya bega na unapata shida ya kupumua, muone daktari. Lakini pia kama una maumivu ya bega baada ya kuanguka au kuumia, muone pia daktari. Nimesema haya maneno hayo kwa sababu ukiona mambo hayo, una maumivu ya bega na unahisi kifua kizito, muone daktari, kwa sababu hiyo inaweza kuwa dalili ya ugonjwa mwingine mkali. Kuna mambo kadhaa unayoweza kufanya ili kupunguza maumivu ya bega. Tumia dawa za kupunguza maumivu kama vile acetaminophen au ibuprofen, zitapunguza maumivu. Ibuprofen inaweza pia kupunguza uvimbe na kusaidia kupunguza mkazo wa misuli. Weka barafu kwenye bega linalouma. Kama limevimba, weka barafu. Chukua barafu iliyotwangwa kwenye kifuko, ifunike na kitambaa chepesi, kisha weka kwenye bega linalouma kwa angalau dakika 10. Unaweza kurudia taratibu huu mara mbili, mara tatu kwa siku mbili za mwanzo. Sasa unaweza pia kutumia dawa za kuchua. Kuna dawa za kuchua hizi tunaita counter irritants. Dawa za kuchua zinapooza mahali penye maumivu na kuongeza mzunguko wa damu. Hao ni kwa wale watu ambao wameumia. Pumzisha bega kwa muda wa siku kadhaa, lakini hakikisha unajongesha taratibu angalau kwa kunyanyua bega taratibu mara kadhaa kwa siku. Unalipumzisha lakini usiliache sana. Kama usipolijongesha bega linaweza kukaza ukashindwa kulisogeza baadaye, ukapata tatizo tunaloita bega lililoganda. Bega linaweza kuganda kama umeliweka muda mrefu hivyo hivyo, inaganda, unashindwa baadaye unaweza ukashindwa kuli. Kwa hiyo lijongeshe. Ukiona maumivu yanaanza kupungua, anza kufanya mazoezi ya bega. Fanya mazoezi yafuatayo mara mbili kwa siku ili kulegeza na kujongesha misuli. Unapaswa kuongeza kiwango cha mjongeo kadri maumivu yanapopungua. Kwa weka mikono sawa, weka mikono sawa na kisha inyanyue ukiwa umeinyoosha kwenda mbele. Na maana unaweka hivi na inyanyua kwenda mbele. Utakapoanza kujisikia vibaya unaweza ukaacha. Rudisha mkono taratibu, sawa, rudia hivi taratibu, kama mara 5 hivi. Unarudia, weka mkono sawa na kisha anza kunyanyua kwenda upande wa nje tena, mpaka utakapoanza kujisikia vibaya, kisha unarudisha. Unaweza kurudia tena hivi mara 5. Sasa wakati wa usiku lalia upande ambao hauna maumivu na kumpatia mto ili kutegemeza mkono wenye shida. Kwa hiyo unaweza kwa umelalia upande huu lakini umeweka huu mkono mto chini yake ili kutegemeza. Ukilalia mgongo, kumbuka kutegemeza mkono unaouma kwa mto. Kwa hakikisha kuwa kwapa la mkono unaouma linakuwa safi na kavu ili kupunguza maumivu. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unaona maumivu ya bega yanazidi kuongezeka. Umefanya mambo hayo lakini unaona yanazidi kuongezeka, ni vizuri kumwona daktari. Kama unaona maumivu hayapungui baada ya siku 2 au 3, nenda kamuone daktari akusaidie, kwa sababu inaweza kuwa umepata tatizo kubwa zaidi na ukahitaji msaada wake. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Endelea kutufuatilia. Asante.